Hello good people, karibuni sana. Guys, it's this caption for me. Hata kama Kipruto ni marehemu, hizi ni material gani jamani? Mr. President ama atazikwa hapa ndani ya hii nyumba? Guys, jamani. Huyo ni TikToker mmoja ameandika hiyo caption. Guys, wenye mnajua hii nyumba ya Kiptum saizi muonekano yake inaonekana vitu zinakaa ni kama plywood, iko na plywood na pia iko na vitu zingine zinakaa ni kama makaratasi makaratasi hivi, yani zenye zinakaa ni kama foils paper. Mnaona zile foils za kufunga nyama zinakaa hivyo. So guys, watu wengi yani wamekuja kujiuliza, ai, kwani hii nyumba na tunaambiwa it's from the state, yani president ndio amepeana hii nyumba. Mbona wakajenga nyumba yenye inakaa hivi, yenye yani iko na plywood? Guys, venye mnajua sana sana plywood zinaekangwa kwa zile nyumba za mabati. Nyumba ya mabati kisha kwa mabati kule nje, alafu ndani inaekwa zile plywood. Na watu wengi hawazipendi cause hizo plywood especially kuna zile ziko na yani zinaitwa zikipata maji unapata yani zinakatika katika. So guys, watu wako na maoni mingi and let me kwanza niwapeleke tu kwa maoni za watu, mtuambie hii nyumba nyinyi mnaiona aje? Just comment in the comment section. Alafu usisahau kusubscribe. Guys, hebu tuambie we hii nyumba mahali imefikia na venye imejengwa unaiona aje? Kitu ya kwanza mi najua saa hizi Kenya chuma ni very very expensive hata kuliko mbao. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, mimi hii nyumba venye naona imejengwa, yani venye inaonekana inakaa, ukweli ni kama inajengwa kama hizo za Amerika, but ni kama inatisha tisha hivi. Nyumba yenyewe inakaa ni kama zile container, jamani. So acheni tuone maoni za watu tusikie wako na lipi la kusema, Cause we hii nyumba yenyewe inatisha. Kuna mmoja anasema only wajinga will na understand this kind of house. This is the best house. Au amesema this is the best house. Okay, mwingine anasema is that cardboard and then later they will come up with a crazy amount of the money. Watu wangu jamani, ngoja mtasikia zile pesa watasema zenye zilitumika kwa hii nyumba. Guy, jamani, mtasikia millions and millions and millions of money. Watu wangu, hii Kenya. Achani tusikie mwingine. Mwingine anasema this is the classic and standard you just don't know. We, huyo anasema hivyo. Mwingine amesema you just don't know how strong that house would be. Intact, the slab that will make the house will last 100 years. Jamani, hii nyumba inakaa iko na makaratasi makaratasi hivi. Ati hii nyumba itakaa 100 years. Alafu nyumba yenyewe I hope yani si zile nyumba zenye zinakuanga na joto cause we jamani venye inaonekana imejengwa. Watu wenye tunaamini nyumba za mawe mikono juu. Jamani, mi naamini nyumba ya mawe ama ya plasta. Hizo ndio nyumba zenye nakuanga nimeamini sana. Hizi zingine ni nzuri, hata ya bao iko nzuri, but nayo pia ikuwe imejengwa na ule fundi mzuri. We, hii nyumba yenyewe guys, ebu angalieni hapa. Mnaiona aje? Just look. Hii nyumba inakaa aje? For sure sinakaa container or what do you think? Just drop your comment in hapo. Usinini maoni yangu. We maoni yako ni gani? Hiyo ni maoni yangu. Mseme ati oh, ati nasema nyumba ya yenye president alipeana si nzuri inakaa mkebe. Hapana. Just comment below. Guys, and for me, mi nagoja ile the last, ile siku ya mwisho hiyo nyumba itakuwa inakaa aje. Cause ukweli hii nyumba inatatanisha. Inatatanisha. Huo contractor alipewa hiyo nini ya nyumba. Jamani. Aha, kuna mwingine amesema hii itabebwa baadaye. It's just a temporary.
Wanasema hii ni temporary. Ai, itabebwa baadaye ipelekwe wapi jamani? Mm? Itabebwa baadaye ipelekwe wapi tafadhali? Ebu tuambie. Ah, 'cause naona mpaka kuna tanki za maji. Does it mean huko ndio president atakuja akae or what do you mean? Unasema nini? 7 days nyumba yenyewe inakaa hivyo. Saizi it's the fourth day today. Why the background sound? Ni hiyo sound jamani, hiyo sound yenye iko hapo, hiyo ya kwanza. Ni venye hii nyumba inakaa. Ui, hii nyumba hapana. Ah, hii hapana president. Just wait for the end, you will be shocked. Itakuwa smart. Someone said it's ni kama banda la kuku. Hey, jamani, hii inakaa ukweli, ukweli inakaa banda la kuku. Ah, inastua. Mwingine amesema luckily him, most of us our relatives can't sleep and allow us have such a house. Be blessed, Mr. President. Mm-hmm. Ati luckily him, most of us our relatives can't sleep and allow us have such a house. Be blessed, Mr. President. Now was the background sound necessary? For sure hiyo ni necessary cause hakuna mtu mwenye ana nini anaelewa hii nyumba, but kitu yenye najua hii nyumba ni expensive, it's expensive. Hizo chuma yenye imetumia jamani, mliona zile chuma zenye ziliwekwa huko ndani? We hehe, ah, si mchezo, si mchezo. First project in the year. Hey, Kenya full of crazy people. Ati hiyo ndio nini ya kwanza. Mr. Oga Obinna, is this Kiptum Stadium? Hey, jamani, I pity those negative comments juu hii ikikamilika mtasema it's edited. Wanasema ikikamilika tutasema imeeditiwa. Mm. Tutasema sio hii, sio ile. Hey, but jamani, we hii nyumba ni kama banda la kuku mtu wangu venye inakaa saa hizi. This is international standard that protect all weathers, hot, cold. Just seek knowledge before judging. Jamani, hatuja judge eh? But muonekano wa nyumba unatisha we jamani, hiyo muonekano haileti shangwe. Aha, kuna mwingine anasema so quick to judge, na hata wewe niko sure hujajenga kwako. Ni hata hiyo banda la kuku sina eh. Mwingine anasema for sure even me I was surprised just from the start. Instead of digging a foundation they installed metals in the ground. Don't they trust? Don't they last? Aha, huyu anauliza huwa zina rust jamani? Ha? Mm-hmm. Trusting the process. Ah, kuna mwingine hapo anasema acha kaende tuone venye itakuwa. Ah, mwingine amesema this house is worthy 5 billions that was set aside. Jamani wa Kenya, you won't understand until it finished. Ah, mwingine amesema the background noise. Ayayaya, haileti shangwe. Mwingine amesema be patient. Concrete ikikauka wanatoa. Ah, jamani, wanasema kuna concrete yenye inaekwa. Goja tuone, trust the process. We we we, acha tuone hii hata inastua. I think by the way inaweza kuwa hivyo, lakini hiyo concrete inaekewa wapi watu wangu? Ai, hii nyumba inatisha. Ngoja tuone. Let us see the process venye itakuwa ama venye itajipa. Mwingine amesema I wish it's me who was build such a house in Nyandarua. You have to appreciate what president has fine or else you build the one you feel it's fit for you. Jijengee. Huyu anasema mtu ajijengee. So guys, that is it. Hizi comment manzi, yani mtu unasikia tu ushinde ukisoma. But hiyo ni maoni ya watu, maoni yangu, but the house it's good.